Sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Amenipa taji ya utukufu, haleluya, shangwe, haleluya.
Maandiko yanatuambia kwamba imani bila matendo imekufa. Kwa hivyo imani yetu sisi sana ni imani ya kuabudu, lakini vile vile na kutenda haki pasipo kujihusisha na maovu ya aina yoyote. Simaanishi kwamba rasta yoyote hawezi akatenda maovu. Anaweza mtu akaanguka, lakini inampasa akumbuke pale alikoanguka, akatubu, akayafanya yale matendo yake ya kwanza na kumtafuta yule ambaye anapaswa kuabudiwa na kuombwa msamaha ili aweze kusamehewa na arudi katika kundi la wale wanaomwamini Yahu. Lakini vile vile nyama rasta hawatumii nyama. Nyama hawatumii nyama kwa sababu maandiko pia yanakataza mtu kutumia nyama. Kwa hivyo rasta hawatumii nyama, isipokuwa kuna rasta wanaotumia nyama, lakini hatuwahukumu kwa sababu sisi tunachofuatilia sana ni imani ya mtu na matendo ya mtu, kwa sababu matendo ndiyo yatakayotufikisha sisi mahala ambapo sisi wenyewe tumelenga. Na wapi tulikolenga basi ni kupata kibali mbele ya macho ya muumba wetu.
Kwa hiyo Haile Selassie ni mtu kutoka katika ukoo wa Daudi, ukoo ambao una umiliki mara mbili, una umiliki wa ukuhani na umiliki wa ufalme. Hivyo basi ukoo huo rogo yake ama nembo hutumika nembo ya simba, hivyo unaitwa ni ukoo wa Lion.
Okay. Kinachosababisha vile, ina maana sisi ni watu ambao ni wabunifu. Kwa kuwa sisi ni watu wabunifu, inabidi ule ubunifu wetu tujaribu kuonyesha katika jamii kwamba na sisi tuna ubunifu wa namna hii na aina hii na aina hii. Sasa alafu kija kwenye kuajiriwa hatukatai. Ila sometimes sasa unakuta tena tunaogopaga ile kama utumwa fulani, maanake unakula unafanya kazi za mtu kwa hofu kwamba nitamharibia, atanifukuza kazi.